Yes people, welcome back to the channel. Bado niko Mombasa. Na mbele yangu unaweza ukaona hili jengo maarufu sana linaitwa Fort Jesus. Fort Jesus ni jengo maarufu sana la kale lenye historia pana sana ya si tu Kenya bali kanda ya Afrika Mashariki kwa ujumla. So leo ndo niko hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane katika video mondani Fort Jesus. Ya, kama wewe ni mtu wa history, basi hii ni sehemu mojawapo miongoni mwa sehemu ambazo hutakiwi kukosa ya kuhudhuria ukiwa hapa Kenya. So twenzetu tuone mambo yanayopatikana na gharama zake zipoje. Ya. Na hapa kuna alama hii hapa ya nini tunaita ya birika la kahawa, ikionyesha namna gani ambavyo huu mji ni mji wa Waswahili. Yeah. Ni mji wa Waswahili. Yeah. Na hapa nasema the Mombasa Old Town Road and Neighbor Improved Walk which ilifanywa na imezinduliwa na Najib Balala MP, Member of the Parliament. Yeah, so huku ndani ndo Fort Jesus na hapa ni sehemu hiyo inaitwa roundabout. Yeah. Ngoja kwanza twende huko tukaulize utaratibu wao upoje wa kuingia. Habari hapana?
Salama hali.
Salama.
Karibu bwana.
Asante. Hapa fee ipoje? Fee kwa mimi Mtanzania.
Hii Tanzania. Hii sasa ni moja na mimi na wewe. Njoo.
Shilingi ngapi? Yeah. Salama. Hapana. Niko na shida. Ya, ngoja tukaangalie fee ipoje kama tutaweza ku afford.
Kuna fee. Sasa hii fee ile kwa moja Tanzania, Uganda, nini yote East Africa.
Hapa. East Africa.
Sio charges hii. East Africa charges.
East Africa.
Ina apply na 20 bob ya e-Citizen.
Niaje?
Sawa sawa. Asante asante.
Uko poa?
Niko poa. Ngoja kwanza niangalie. Ngoja niangalie fee.
Hii ni 550.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ada yake ya kuingia ndani ni 550 ya Kenya. Kwa East Africa.
Yeah, East Africa yote. Kenya, Uganda, Tanzania, yote same.
Rwanda.
Rwanda pia. Kutoka Rwanda?
Natoka Tanzania. Sasa ngoja kwanza nikaorganize vizuri na watu wangu.
Uko na watu? Sawa.
Afu tuje kwa pamoja.
Watachukua namba au nipigie ama?
Nitakuja tu kwa sababu sina namba ya hapa.
Sawa, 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 sawa.
Sijasajili, si unaona na Vodacom ya Tanzania.
Oh, sawa, sawa. Sawa. Hako mbali?
Kwa asante. Sipo mbali, nipo tu hapo hapo mbele hapo. Sijui mitaa inaitwaje. Ila hapo tu mjini mbele.
Hoteli. Okay. Sawa, sawa.
Sawa. Huku unaruhusiwa kupita?
Sio.
Huku. Ila ndani ndo free. Asante. Yeah, so sina hiyo 500 ya Kenya share. 500 ya Kenya sina, si nyingi, lakini tu nina run out of budget na nawajua nyinyi watu wangu si watu wa kupenda mambo ya historia, kwa hivyo ni kitu ambacho mimi nina kiepuka, lakini ndio hivyo. Hii hapa ni Fort Jesus ambayo ni ngome ya Yesu tunaita. Yeah, ni ngome ya Yesu ambayo ilijengwa miaka ya 1100 ngoja nitaenda kuangalia pale historia yenyewe, nimeacha kufundisha zamani, basi da inanikanda vibaya. Lakini almuhimu ni kwamba ndo hivi, hii ndo ngome ya Yesu kama unavyoweza kuiona, na kiingilio ndo hicho 550 ya Kenya unalipa, lakini pia unaweza unamlipa na tour guide. Hiyo ni kiingilio cha ndani, alafu tour guide utabageni naye wewe mwenyewe. Sasa hapo inategemea na wewe.
Ah, sawa.
uwezo wako wa kubageni. Yeah. Kwa hivyo ngoja tuende huku kwanza. Huku chini kuna ground, playing ground hapa unaweza ukaona. Just do it. Salamu alaikum. Lakini hapa kuna mkahawa hapa ambao unapendeza zaidi. Yeah. Kwa hiyo hapa ndio Fort Jesus, ngome ya Yesu tunasema. Yeah, ilijengwa na Wareno. Na ukiangalia maeneo yote ambayo yalikaliwa na wakoloni, yalijengwa majengo kama haya. Na yanafanana hivi hivi. Yeah, na ingawa yalikuwa yana maana zake. Ukienda kuangalia katika ile video ya Kilwa utaona pale niliandika. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Kwa hiyo hata hili nalo ni miongoni mwa majengo mashuhuri na ni maarufu. Yeah. Yeah. Na huku ukienda chini unakutana na lango ili hapa la kuelekea baharini. Lakini hapo utakutana na haya, ngoja tu niwaoneshe. Utakutana na hizi hapa. Hizi hapa. Unaziona? Sawa sawa. Hizi boti za kudecorate hizi hapa. Kama unataka kudecorate nyumba yako, unaweza ukanani. Kufika pa Fort Jesus, ukiteremka na kikinjia cha chini, basi utakutana na wauzaji wa hivi vitu. Kuna ile kubwa pale, kuna hizi. Yeah.
Kubali kamanda.
Ngoja niwaoneshe, wataona. Wataona. Wakija
Kufungua polepole.
Wazee wamesema wakunywa na lazima bwana.
wamesema?
Wakunywa na lazima bwana.
Yeah. So hivi ndio mambo yanayopatikana hapa. Lakini hapa unaweza kukuta bracelet hizi hapa. Kuna Kenya Arsenal, Manchester. Kenya watu wengi ni Arsenal Manchester, Arsenal Manchester.
Arsenal Manchester.
Sawa.
Sana sana timu kubwa Arsenal.
Arsenal.
Eh.
Mabingwa.
Eh.
Ezi.
Raundi hii pia ndio wao wao.
Ndio wao. Mshanogewa eh?
Sasa tumeregesha kikombe yetu. Ilikuwa ni yetu hiyo.
Iliondoka kwa muda tu.
Eh.
Kwa muda wa miaka kadhaa. Haya bwana. So hapo unaweza ukafika hapa chini ukaona mambo jinsi yalivyo. Yeah. Hiyo hapo ndio Fort Jesus eneo ile hapa. Lakini hapo umewekewa kibao cha tahadhari. Unaona hapa ilani, oga kwa tahadhari, hakuna mwokozi, extra precaution. Umeona kazi? Kwa hiyo kama wewe unataka kuogelea hapa, unatakiwa kuwa na hadhari ya juu, isije ukaharibikiwa. Yeah. Yep. Kwa hiyo ngoja kwanza tuende pale.
Ambiwa oga kwa hadhari, hakuna mwokozi. Ukizama utajua mwenyewe.
Hapo utajua mwenyewe.
So, ndo lango hilo hapo.
Bro, vipi?
Ndio kama kawaida.
Eh, salama.
Mambo vipi? Sawa. Yeah. Nyinyi wa hapa hapa?
Eh,
Mambo yanasemaje?
si mengi.
Mambo yanaendelea vizuri.
Eh,
Unaweza ukawasalimia Watanzania wanakuona.
hello.
Unaweza ukajitambulisha.
Ah,
Unatokea Makadara, Likoni, Kisauni, Nyali.
Sisi tutoka Nyali.
Ah, Nyali.
si tuwatokea Nyali.
Nyali.
Nyali nini unatokea? Nyali, au Nyali ni Nyali tu?
Nyali Kongowea.
Kongowe kwenyewe.
Kongowe.
Eh.
Sawa sawa.
Ziko enough.
Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalivyo ndani ya eneo hili hapa. Na hii hapa ndio bahari, unaweza ukaona mambo yalivyo haya. Niandikie chini kwenye comment hapo, unaionaje Mombasa mpaka kufikia katika video hii hapa ya leo. Ya, basi ngoja tuendelee. Sasa Wanyali, msikiti mkongwe uko wapi? Msikiti ule wa kwanza. Au nyinyi ndio kwanza mnafika leo huko?
Si tuwafika leo.
Mnatokea wapi nyinyi? Nairobi au Kisumu?
Hapana. Tumetoka Kongowe.
Ila huku hamjawahi kufika, ndio mnafika leo.
Si hata tujafika leo. Ni kutembea tu twafanya inaitwa content creation.
Ah, ndio. Sasa TikTok au wapi? TikTok.
Eh, si ni TikTok.
Ah, basi sawa.
Eh.
Natafuta huo msikiti. Sasa wewe hujui inakuwaje? Na, eti msikitini ni wapi? Msikiti mkongwe ule.
Mkongwe ni hivi.
Nipite hivi eh?
Eh, nenda na hivi.
Ah. Sawa. Ya, so ngoja twende huko msikiti mkongwe wa Mombasa ambao ndio wa kwanza kujengwa hapa Mombasa. Na majengo yote ya kikoloni yalijengwa perpendicular to the coast kwa sababu za kiusalama. Ya, ili waweze kumuona adui anakotokea. Na ndio maana utaona sasa, ngoja twende huko msikitini kwanza.
Baridi,
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam. Sasa baridi, angalia kinywaji kingine hata Fanta Orange free ya chupa poa. Kama machungwa ile
Ngoja twende msikitini kwanza. Ya. Hapa ni private members only.
Steal money, go build the mansion. All the presidents have houses there.
Yeah, so mambo ndivyo yalivyo. Mambo ndivyo yalivyo. Umeona eh?
Unaona kule kote kule kote kule Mombasa hiyo. Yeah. Kwa tutafute msikiti mkongwe sasa. Na hapa kuna hii hapa garden. Yeah. Mombasa hiyo. Salamu alaikum, salamu alaikum. Msikiti mkongwe ndio uko huko eh? Ya, hapa kuna garden kama unavyoweza kuona, unaweza ukafika ukapumzika na mambo mengine kama hayo, ukala upepo ya katika hii garden hapa. Yeah. This is Mombasa. Yeah. Hii garden inaitwa English Garden. Yeah, English Garden ambayo inapatikana hapa Mombasa. English Garden ndani ya Mombasa. Ukija na tour guide basi utapewa tour nzuri zaidi na utaelezewa kuhusiana na his garden na kila kitu hapa. Yeah. Hapa English Garden. Msikiti. Salamu alaikum. Msikitini ndo huko. Msikiti mkongwe nauliza.
Msikiti mkongwe. Panda hapo mlima.
Ah, shukrani. Yeah. Kwa hivyo ukija na tour guide kama nilivyokuambia, ukalipia fee pale, ukamlipa, basi utaelezewa vizuri zaidi kuhusiana na hii hapa town ya Mombasa. Yeah, Fort Jesus na maeneo mengine haya, majengo yote yana maana yake. Yeah, so ngoja tuendelee. Yeah. Niandikie chini wewe unaionaje neighborhood hii hapa. Salamu alaikum. Yeah, so hapa mbele ndio msikiti mkongwe. Salamu alaikum. Ndio msikiti mkongwe wenyewe.
Mkongwe. So utakubaliana nami kwamba kama umetembelea Tanga, umetembelea Zanzibar, basi hata hapa huwezi kupotea. Ya, ni maeneo ambayo yanafanana na kushabihiana. Huu hapa ndio msikiti mkongwe kabisa hapa Mombasa, namba 1 kabisa hapa Mombasa. Huu hapa nadhani utakuwa unauona. Ya. Aha, ndio huu eh? Ya. Salamu alaykum, salamu alaykum. Huu ndio msikiti mkongwe eh? Huu. Unaona pale umejengwa mwaka 1570. 1570 ndio umejengwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo umekuwa ni mkongwe kiasi hicho. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kuitafuna town hii hapa ya Mombasa, Old Town. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani ambavyo inaonekana. Yeah, na mvua kidogo inanyesha ya hapa na pale, manyunyu tunaweza tukasema. Yeah. Hiyo ndo Mombasa. Unaona eh? Yeah. Lakini hapa pia kuna Forodhani ya kwao, ndio hii hapa inaitwa Forodhani Restaurant. Humo ndani unaweza kuona pale pameandikwa Forodhani Restaurant. Hapa pameandikwa Forodhani Restaurant, ndio ukiingia humo ndani. Yeah, kwa hivyo mambo ndivyo hivyo yalivyo. Yeah, so habari poa. Hiyo ndo Mombasa wakuu. Hiyo ndo Mombasa. Yeah. Mombasani hiyo. So usiache kusubscribe channel yangu hii hapa, lakini pia share kwa wana wengi zaidi ili tuweze kupata watazamaji wengi. Lakini tembelea channel TikTok yangu naitwa Navigator Chinduli, Facebook naitwa Musa Mpende, Instagram natumia Official Chinduli. Huko pia unaweza ukashare. Yeah. Na hii hapa ni Old Port ya Mombasa. Hii hapa Old Port Mombasa. Ngoja tutafute sehemu sasa tutulizane mvua hii. Yeah. Hii ni Old Port Mombasa. Yeah. Yeah. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya Mombasa.
So niandikie chini kwenye comment hapo, umeionaje Mombasa kuanzia tulikotoka mpaka hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yeah. Wale. Hii inatoka mpaka kule juu tena? Ah, huko eh? Ah. Ah. Imeandikwa? Ah, kweli kweli. Na hivi vichochoro vinatoka huko? Sawa. Si salama tu kupita huko eh?
Hakuna shida.
Ah. Begi linazidi kuloa. Yeah. Msikitini ndo hapa tumetokea tena. Msikiti mkongwe, I think you. Au si ndo msikiti gani? Yeah. Yeah. Kwa hivyo wow. Hivi. Yeah. Mji unahifadhiwa, mji mkongwe wa Mombasa. So kuna kitu nataka ni share hapa katika hizi dakika mbili zilizobaki, ni kwamba sisi wana Afrika Mashariki tuna hazina kubwa ya miji mikongwe kama ilivyo katika nchi ya Spain. Yeah. Mimi nikiona Spain naiona Afrika Mashariki kwa sababu Spain wanaongoza kwa watalii wengi. Nadhani watalii wanaenda kuangalia nini? Wanaenda kuangalia ile architecture ambayo ilikuwepo tangu kale. Ukianza katika miji yao kama vile Sevilla, Madrid, Granada, Gibraltar na maeneo mengi, Barcelona yenyewe, utaona kuna architecture ya kupendeza kama hii. Umeona? Ukiangalia hata picha na video za Spain utakutana na majengo kama haya hapa. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kiasi gani wao wamefanikiwa kutunza vitu vyao na vinawaletea watalii wengi sana wanaenda Spain, hasa katika miji hiyo niliyokutajia na miji mingine mingi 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 mingi, Malaga, ya kuna architecture kama hizi za kuvutia. Kwa hiyo na sisi wana Afrika Mashariki, niliwahi kusema nilipoenda Kilwa kwamba ipo sababu, ipo haja ya kuconnect utalii wetu kuanzia hapa Mombasa, ambapo ndio ilikuwa kituo kikubwa cha masuala ya mambo ya kipindi hicho cha utumwa na mambo mengine. Of course yashapita, si mambo mazuri sana kuyakumbuka, lakini sasa kwa sasa hivi ni sehemu ya kupigia hela katika issue za historia. Ni wajibu kwetu kutengeneza joint tourism. Tuanzie hapa Mombasa mpaka Mikindani Mtwara kwa kuanzia. Ijapo historia inaendelea mpaka Beira huko na maeneo mengine, lakini hata kwa kuanzia tukiishia tu hapo panaitwa Mikindani itatosha. Kwa hivyo watu wa mamlaka wa Kenya, wa Tanzania basi waweze kukutana, watu wa tourism waweze kuliona hili, hasa katika miji hii ya pwani. Ina hazina kubwa sana, ukianzia Mombasa, Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Zanzibar, Lindi, Mafia, Kilwa, Mtwara, Mikindani. Kuna hazina kubwa sana. Ukienda utaona mambo kama haya, miji kama hii. Ya, kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kulichukua kwa umuhimu zaidi. So mimi sina la ziada, tukutane katika video nyingine. Nimemalizana na Fort Jesus, ngome ya Yesu. Hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Waambie wana Navigator Chinduli yuko hapa. Ya. Ngoja tu tumalizie hapa katika hii garden, tupite then tuende zetu. Then hapa. Then tuende zetu. Tukapate chochote kile. Mombasa. Umeona historia hii nilikuwa naisema, unaiona? HMS Pegasus 2000 ton British cruiser was undergoing when the German cruiser battle in Zanzibar and Mombasa. Yeah. Utasoma mwenyewe pale pameandikwa. Basi tuseme mimi sina la ziada, kama nilivyowaambia, tuondoke. Yeah. Hizi ni bonus tu nawapa. Yeah. Hadi wakati mwingine.